Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch.
Ya Mama NJ, Mama Nasib Junior, mrembo huyu kutokea Kenya, Nairobi huko Mombasa.
Wewe Tanasha ile bwana.
Yuko hivyo by nature.
Kweli?
Yuko hivyo. Ni kama unacheka hizo nguo zovaa ni kama punda milia. Yaani ukimuona punda milia alivyo na shape lilivyo la huyu dada. Yaani punda milia akiwa amekutegea mgongo, amekutegea makalio nyuma. Yuko hivyo kama Tanasha Donna Oketch. Hatari. Kulumpempempe kati hatari. Ndio hii sasa inaitwa. Mtoto yuko vizuri sana. Shape kama lote. Ngopa sana. Naona sasa amekaribia kujibu DM yangu. Dalili naziona.
Kweli Mange Kimambi alisema hivi, Tanasha ndo msanii pekee kutoka East Africa ambaye alifanya surgery
Ikafanyika kweli.
na ikaonekana ni pure.
Na ilifanyikia Kenya tu pale pale. Kumbe Kenya wako vizuri eh?
Yani hakuongeza
Ikawa too much.
ikawa too much wow.
Wala akawa ovyo ovyo, akawa kadogo, yaani kama la kwake. Kama ka kwake nini?
Na Tanasha aliongeza baada ya Watanzania kuwa wamemcheka sana.
Hivi zile picha ambazo anapostiga inakuwa kama vile mwembamba, zinakuwa ni za zamani, labda zinakuwa tu aishapiga labda tu zipo.
Yani hapo sasa zinachanganya kwa sababu si unaona tena hapa hivi nyama ipo.
Hatari, hatari sana. Kwa labda kuna zile picha ambazo anakuwa zimepigwa. Unajua mtu anaweza kuwa anaishi na picha hajawahi kuziposti, lakini asha kupiga kipindi cha nyuma. Anakuja kuziposti sasa hivi. Kwa hiyo hizo hapo ukiangalia, yani hizi ni picha zile ambazo anakusema kama ni mwendelezo wa zile picha ambazo zilikuwa kipindi kile anachukua mavideo anatuonyesha onyesha nini mashape yake alivyo, ndo alivyo sasa hivi. Ya, yuko vizuri. Ni hatari sana.
Nimekubali. Nimekubali Tanasha, nimekubali Tanasha. Hapa Diamond hata akiona anasema sasa huyo mtoto huyu mbona anazidi kunichanganya kabisa.
Okay.
Hapa bwana Tanasha Donna Oketch bwana, baada ya kuposti hizo picha kaja akasema kwamba don't look too hard, usitazame kwa nguvu sana.
Sawa. Yaani ukasema kwa na zoom, unasogeza, unarudia, unafanya nini? Anakuambia usiangalie sana.
Anasema usiangalie kwa kutumia nguvu sana, might hurt yourself.
Utajiumiza bure. Utampataje huyu mwanamke? Unaanza kutamani wewe, unaanza kuumia tu bure. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajijua kwamba hii picha hii inaenda duniani na watu watakaoiona. Acha niwape kwanza caption hii. Wasifuatilie, usiangalie kwa umakini wa hali ya juu, usiangalie kwa sio kama mimi mtoto yuko hivi na zoom na kuzoom. Utajiumiza bure. Hauna namna, huna uwezo kumpata Tanasha wa kimataifa, huwezi kumpata. Mwache tu.
Acha kabisa. Huyu hapa anasema, huyu hapa kaja Aunty Ezekiel hapa akaweka emoji za makopa kama yote, kwa sababu kwamba watoto wa Kenya ni warembo hatari.
Sawa?
Watoto
Wakenya ni warembo. Lakini hamwezi kufikia Tanzania bana. Tanzania kuna hatari, kuna visu. Labda tu Kenya kwa sababu sifuatili sana, lakini Kenya master wao hasa hasa master ni wachache.
ya kwa sababu kwamba Uturuki imefanya kazi, si alikuwa screen flat kabisa huyo, au umesahau? Si alikuwa screen flat.
Lakini ni TV ya kichogo. Shape kama lote.
Alikuwa ni flat screen, au sio? Umegesa kwamba nilijua utakuja tu kuandika upuzi wako.
Wanafahamiana. Yaani watu walisha wana comment kwenye page za mastaa mpaka washajuana kwamba hapa kuna fulani, kuna mtu anakuja.
Kama nikiandika hivi kuna mtu atakuja.
Yaani kuna mshikaji mmoja anakuja nje anajiita fulani. Wanajielewa, unakuta mpaka sasa hivi wana kikundi chao watu wa comment. Wana group lao la WhatsApp. Oh mwanangu tana fulani sikieni mwanangu hebu mnazingua. Hivyo yani wanakuwa wanajadili maisha ya watu. Mastaa.
Hivi vipi ukiorganize ukawa na kampuni ya watu wanaotoa comment,
Alikuwa anafanyaje?
alafu ukawa unauza, mtu labda ukiona comment hazitoshi unalipia hela, tunakuwa tunakuja kucomment.
Hawezi. Huo mpango hawezi. Unataka kama hawezekani mwanangu, hata isikatokea. Utawatoa wapi wa watu? Labda umekuwa Zumaridi labda ambaye alikuwa na watu wengi, anaweza akaambia akawa anaamrisha leo mnena comment kwa Diamond hivi. So
Kesi yake ishafikia wapi?
anasema atakuwa bado ndani. Ile sinajua ni kesi nzito sana. Ile sidhani kama inaweza akachomoka. Yule lazima atachezea miaka.
Kwa sababu gani?
Wewe huwezi maana yake ni kama vile alikuwa na watu, kesi zake ni kama vile alikuwa anatumikisha watu. Umeona?
Kwamba wale watu
Kwamba alikuwa ameteka watu, anawatumikisha kwenye ngome yake.
Lakini sio anasema alikuwa anafanya ibada.
Sasa sema wale vitoto vidogo wengine na miaka 4 si ibada gani wale sasa, alafu unakuta wale unakuta hata vipo hata 20 vidogo walikuwa wanafanya.
Okay. Walihitaji idadi kubwa sana, walihitaji idadi kubwa.
Unaona sasa, kwa wale so kesi hiyo kesi yake ni nzito sana hiyo. Yaani sio ya kuchomoka tu hivi kirahisi. Mimi naamini labda kwa sababu sheria ipo pia, lakini kesi zile ndio human trafficking, unateka watu, unafanya nini, unafanyia mambo yako. Kwa hizo ni kesi nzito sana kiukweli. Sababu of course hata mimi siwezi nikasimama kutetea hapo. Sababu nitakiwa tuongee ni ukweli tu yani.
Unasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzako. Anasema kwamba kama kwamba kama Tanasha Donna Oketch yuko happy, sio big deal. Anasema watu wanampenda Cardi B. Anasema kwamba watu wanampenda Cardi B zaidi kuliko watu wa Afrika. Anasema naendelea tu kuwakumbusha kwamba endeleeni kujipenda wenyewe kwanza kuliko kuanza kuwapenda watu wa nje mkaacha watu wa kwenu.
Okay. Kwamba watu wanampenda Cardi B kuliko watu wa East Africa, wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Najikuta mtu shabiki anampenda sana, anamfuatilia Rihanna kuliko hata wasanii wote. Mimi hawa bongo siwajui mimi. Wapo hivyo wengi sana. Ujikuta uzungu mwingi wakati unakuta mtokea kijijini kule yani ndani, afu anajifanya mimi Rihanna si nini. Acha hizo. Kwa tuwapenda wa nyumbani kwanza.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba na Cardi B huyo huyo mbona alifanya lakini ikawa ni normal tu. Lakini amefanya Tanasha
Kwa ni kesi.
kuongeza wowowo.
Okay.
Kumbe Cardi B naye alichanja.
Wale waweza kawa wazima, wewe wala waweza kawa hivyo hivyo wale. Kweli ile Cardi B ile shape lake sidhani, afu hela ipo. Yaani kama kuna uwezekano wa kutengeneza shape.
Alishindwa tu kuongeza urefu lakini eti. Lakini yeye si mfupi yule, lazima wowo liwepo natural.
Nani Cardi B?
Cardi B.
Lakini sio mfupi kivile sana, sio kafupi sana.
Mfupi yule. Manake yule yani kwa kawaida nyama lazima iwepo tu. Labda sasa kujitengeneza sasa eti ili kukaa mahali pake.
Unajua unaweza kuwa mfupi lakini usiwe na nyama nyingi.
Siona kama mna love.
Yeah.
Ni mfupi, nyama zilikuwepo lakini ametengeneza kukaa mahali pa.
Unakaa fresh. Okay?
Unaweza ukawa na nyama lakini zimejaa pote eti.
Yeah, unaweza kuwa mfupi nyama zimejaa. Wapo wafupi ambao nilikuwa najaribu kuwakumbuka, ni mfupi lakini amejaa pote yani.
Nyama zimejaa pote.
Zimejaa huku juu chini nini. Kwa hiyo hadi utengeneze pia shape.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa watu ni waajabu sana. Huyu mwingine anasema kwamba wait until apatane na mkale amepiga makeup. Si maana gani? Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe ni makeup na wigi na kusaidia kwamba ungekuwa na sura personal sana. Anasema wacha kuchamba mwenzako na wanawake wakichaguliwa kwamba na wanawake wakichaguliwa kwenda sokoni, wewe lazima utabaki.
Kwa sababu gani? Ana sura au?
Ana sura personal, eti ni wigi na makeup zinamsaidia.
Okay. Ndio vinamsaidia.